Na hivi sasa tuangazie siasa ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema anatarajia kutajwa kuwa mwaniaji mwenza wa chama ama muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper alisema ana ujuzi wa kutosha baada ya kuhudumu katika wadhifa wa makamu wa rais na kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi ama chaguzi mbili, na hivyo hatakubali kusailiwa na jopo lililoteuliwa na muungano huo. Tazama.
Ingawa jopo hilo limeamua kusitisha wazo la kuandaa usaili wa moja kwa moja wa kumteua mgombea mwenza wa Raila Odinga, uwezekano wa kumsaili kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka umeendelea kuibua hisia mbalimbali, huku Kalonzo akibainisha msimamo wake. Na leo Kalonzo aliamua kufanya ziara katika kaunti za Machakos na Makueni ili kuihakikishia ngome yake ya kisiasa kwamba yote ni shwari. Aliwashtumu wale wanaonuia kumshirikisha kwenye mchakato wa kuwasaili wale wanaotaka kuwa wagombea wenza wa Raila, akisema wanataka kumfedhehesha.
Hakuna mchezo hapa, hakuna mchezo. Kama unadhani unaweza kumtisha Kalonzo, you need prayers, my friend. Na nitakuombea tu, nitakuombea na sipangwangwi, sipangwingwi, huwezi kunipanga, sipangwingwi. Wale watu wajue huwezi kumpanga Kalonzo, haiwezekani.
Kalonzo amesema kuwa ujuzi wake serikalini akiwa makamu wa rais na mgombea mwenza wa Raila Odinga katika chaguzi mbili na kuungwa mkono na wakazi wa eneo la Ukambani unampa fursa bora zaidi kwa wadhifa huo.
Lakini naheshima sana, na waheshimu hao wazee, na waheshimu sana, wasione kama mimi ni mtu ambaye ni mgaidi, ni mtu mwenye kiburi. La, kamwe. Mimi katika maumbile yangu sina kiburi na sina temperament ya aina hiyo. Lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Hii interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani hiyo?
In politics, people look for loyalty na numbers. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa deputy yako mara mbili. 2017 nakumbuka mkiongea akakubali ku step down. Nakuuliza, nakwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, angalia hao wengine hawana numbers.
Mkitaka Raila asikuwe president, jaribuni kunyima Kalonzo nafasi ya deputy president. Hizo interview Raila maliza leo, useme leo usiku Kalonzo ni next deputy president of the Republic of Kenya. Hatutaki story nyingine.
Tutaamua sisi wana Wiper baada ya tarehe 10, lakini tumesema kwa hiari yetu Kalonzo awapatie kitabu inaitwa Against All Odds, wale hawamjui waisome, wale kamati ya watu 7. Hiyo tu, lakini Kalonzo hatakanyaga kwa hiyo interview.
Kalonzo pia amepuuzilia mbali watu wanaomtetea katika muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu rais William Ruto, akisema yeye anataka kutatiza azma ya Ruto ya kuwania urais.
Wengine wanasema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee, nataka kuangusha UDA. Wananielewa? Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani, ndio wanataka kuzuia.
Lakini je, anaona suluhu kwa mzozo wa kisheria unaomkabili iwapo hatatajwa kuwa mgombea mwenza wa Raila?
I'm a servant of the living God. Una kwanza Corinthians 1, yeah, at chapter verse 10, verse 13 inasema no temptation has overtaken you which is not common to man. With every temptation or challenge God will provide a way of escape. Wewe huwezi kuzuia Kalonzo. Wewe ni nani unamzuia?
John Jacob Kuria, Darubini.